Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, leo ni siku nyingine ambayo watu wengi tulikuwa tunaisubiri, na si siku nyingine. Kwanza ukiniangalia tu tabasam, nimetoa tabasam kwa sababu leo ni siku ya furaha, na si nyingine ni siku ya harusi ya tajiri mtoto, si mwingine ni Juma Chwaya, pale tunaohudumiwa Kilindoni pale kwa Chwaya Classic. Tunafahamu vitu vyake vilivyokuwa muhimu na vinapatikana kwa wingi, kwa vile Haswa TV tunafahamu uwepo wake, umuhimu wake katika jamii. Kwenye harusi yake tumefika, mapicha ya kumwaga, lakini kwa kuhakikisha tunampenda na tunamthamini kaka yetu na wifi yetu mpya, wifi wa kwanza duniani kupatikana kupitia hapa. Mashallah, Mungu amtunze. Pembeni yetu tupo na bwana harusi. Bwana harusi amependeza, tutamhoji kidogo ili jamani tuwatie wivu ambao mnakaa mnanyemelea nyemelea watoto wa watu. Oeni. Kwanza tuende kwa bwana harusi, cameraman kwa bwana harusi. Bwana harusi na bibi harusi walivyopendeza, kopo moja ilokuwa kali matata yenye balaa kabisa. Bwana harusi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza umependeza mashallah.
Asante sana.
Tuzungumze neno kidogo kwa vijana. Tunaona vijana sasa hivi kuingia kwenye ndoa wamekuwa wagumu, lakini wananyemelea sana watoto wa watu. Unawaambia nini?
Mimi kwa ushauri wangu vijana tuoe, kwa sababu kuoa ni jambo la muhimu na ni jambo la faraja, kwa sababu ukioa unapata utulivu na unaweza ukapangilia mipango yako ya kimaisha vizuri, kwa sababu unapata mlezi wa nyumbani, lakini pia atakusaidia kwenye shughuli za kiuchumi na mambo mengine ya kimaendeleo, kwa sababu yeye anakuwa msaada wa pili baada ya wewe. Kwa hiyo ndoa ni muhimu na vijana tuoe ili tuweze kupata msaada wa pili wa pembeni wa kutusaidia, kwa sababu mtu mmoja haiwezi ukaenda peke yako, lazima utafute mwenzako.
Tuambie kidogo ulivyopata tabu tabu kumpata wifi, maana yake ni mrembo hatari, alafu ni chocho chimbo.
Hii mali adimu.
Mali adimu.
Yeah, mali adimu.
Naona.
Hii nimeipata Usewe, lakini vichochoroni haionekani.
Ndio.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunikubalia na bila shida yoyote familia imenipokea, imenikubali na nimeweza kuoa. Kwa hiyo nashukuru sana familia, na washauri wengine wakitaka kuoa wasije Usewe.
Ametisha, nataka watu wasije Usewe. Lakini hapa hapa tubaki hapa hapa. Tubaki sawa sawa, tubaki hapa hapa kwenye Usewe. Watu Usewe wanakuwa wanasema kuna mali adimu lakini ghali nini. Wewe umewezaje?
Mimi nitoa taslimu milioni 5.
Mashallah.
Kumuona.
Asante sana. Leo hatumhoji bibi harusi kwa sababu ni mali adimu. Asanteni. Mimi Hadija Waziri, nyuma ya kamera ni rafiki yangu.
Mpe shilingi 100 ende zake.
100 mtoe zaidi na wajukuu zake wale.
Mpe shilingi 100 aondoke ende zake upesi.
Mtoe. Asianze kutia kiburi hapa pele.
Na wewe unataka kuoa ondoka wali wenye.
Moja tosha. Haya.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده أرسله بالهدى ودين الحق على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد بالعذاب الأليم عليه. فقال تعالى في تحريمه وانهى عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بالتقوى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يتساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والنكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أقول هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم مسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قولوا جميعا: نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله. آمنا برسول الله على مراد رسول الله. آمنا بشريعة وصدقنا بشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. نعوذ بالله من ترك الصلوات، نعوذ بالله من جميع ما يكره الله. اللهم اغفر لنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Juma bin Ahmad, azaujuka ala ma amara Allahu bihi min imsaki bima'rufi au mke hapa kutokana na wali wake, uende ukakae naye kwa wema, na ikiwa hapana budi kwamba kuna magombano, basi wewe ndio wa kuyarekebisha hayo magombano, na ikiwa hapana budi zaidi, basi ufanye jambo la kuwaita wazee wa pande mbili, wazee wa pande wa kiumeni, yani wa kwako na wapande wa kikeni, ili mradi waje kusuluhisha hayo masuala. Na ikiwa hapana budi zaidi ya hapo, ikifikia hatua ya kuachana, basi muachane kwa wema. Umeelewa? Na utafanya kazi.
Juma Ahmad Twaya nakuozesha Fatuma binti Ali binti Musa Ali Abedi kwa mahari ya 2,200,000. Umekubali? Bibie Ahmad Twaya, Juma Ahmad Twaya, Juma Ahmad Twaya, nakuozesha bibie binti Musa Jemadari kwa mahari ya shilingi 2,000,000. Juma Ahmad Twaya, nimekuozesha bibie binti Musa Jemadari kwa mahari ya shilingi 2,200,000. Hiyo baba.
آمين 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين ويا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Kwa tips kwanza. Lazima upewe tips. Wewe gari ya baba sina mwambie tufungue tukakae sisi tunaloa bwana. Uko wapi? Wapi? Akumbe kasema kaja. Kaja mbona? Ah. Hapo mimi nakuja kukutafuta peke jioni haupo. Kwanza namuona. Wapo wewe nini wewe mzee?
Naomba nafasi kidogo nipe.
Usimfadhaishe. Oya hizo. Juma. Tulia, acha mapepe. Tulia. Yaani katulovya. Hapo kana siku mbili. Tulia, acha mapepe. Wewe misondo. Baba usimalize zote tena.
Sallu ala habibi sayyidina Muhammad sallallahu.
Funua muangalie kwanza ndio yeye.